Ajili ya matokeo ya siku ya leo. Najua mwendo wa saa 9 tutakuwa tunafunga kwa ajili ya kuweza kufanya uchaguzi wa siku ya leo. Kama mwenzangu kama vile jamani, tupige kura kwa sasa. Tutakuwa tunapiga kura kulingana na department. Ukiangalia
Leo hii tunashukuru Mungu kwamba tuko katika harakati za kura za wanafunzi wetu ambazo zinaendelea vizuri tangu zianze mwendo wa saa 12 asubuhi, japokuwa maandalizi ilianza mapema kidogo vitu saa 11, na kufika sasa tuko na amani na wanafunzi wetu wanaendelea na kura hizo kwa amani. Hapo nyuma kidogo tumekuwa na kasheshe za kusumbuana na watu ambao walikuwa kutoka nje. Hata kidogo mmoja wao aliumizwa, lakini tunashukuru Mungu ya kwamba leo hii tulikubaliana na wote ambao wamesimama hizo kura ambao ni the two parties with the two presidents who are contesting for the same, ya kwamba kura ni kitu cha muda. Cha muhimu shuleni ni masomo. Ijapokuwa uongozi ni bora, lakini tumekubaliana ya kwamba wawe viongozi ambao hawataelekezwa na hisia za kutoka nje, bali waelekezwe na hisia ambazo ni za kutaka chuo hiki kijulikane kwa wema na wala sio kwa fujo.
Okay, kwa majina naitwa Maxwell Wafula, mimi ndo navie for governor seat Chwele Campus. Na mimi nashukuru sana wanafunzi wenzangu kwa maana tumefanya kampeni ya amani na voting inaendelea kwa amani. Nashukuru security, voting inafanyika tu kwa amani na sisi tunatarajia ushindi jioni. Yeah, tunashukuru tena administration yetu hapa Kisiwa Chwele, ya hapa Kisiwa main campus kwa sababu imetusaidia, imeleta security inalinda kura zetu vizuri, election inafanyika vizuri na tunaendelea kuishukuru kwa maana imefanya hata sasa tuna enjoy right yetu kama Wakenya pia constitutional. Ya supporters wangu mimi nawaambia tu nawashukuru tena kwa sababu najua mnanipea kura na tutafanya kazi pamoja.
Kwa majina mimi ndo Brian Wafula Mande, mimi ndo Waingo, na kura inaendelea salama, maana tumeimarisha usalama, na ingawa venye inaendelea mimi naendelea kupata ripoti huko ndani venye kunaenda, si ndio? Inaendelea vizuri, lakini matatizo pia yapo huko ndani. Kama sasa nimetokea huko, nimeitwa, kuna booklet fulani hapo, karatasi moja haikukua. So kama mambo itaenda mrama, tutajua kuwa kuna kitu ilisababishwa. Sawa.
Kubali matokeo, in case of anything, tukipata evidence pia we shall sit down, but we shall solve peacefully. All we need is peace, na tumeshaona security iko sawa and we thank security for that. Iko sawa.
So tunafurahia ya kwamba wanafunzi wetu wamesikia sauti zetu na tunaendelea vizuri. Walimu wetu wako ngangari, wamekuwa standby wakisupport katika process. Nashukuru sana ofisi ya DCC na OCPD kwa sababu ya security ambao wamekuwepo pia, wametupatia backup upande wa security na wamehakikisha ya kwamba hakuna external interference na tunaendelea vizuri.
Kwa majina ni Andoni Solomon, one of the students at Kisiwa Technical. Today's dual process imekuwa sawa. We witnessed some peace, imetulia. Watu wenye wanaendelea kuingia kunini kuvote, process iko sawa, the aspirants are good. Though the other day ndo kulikuwa na challenge kidogo, lakini leo watu wametulia, we see security iko sawa, everything is fine. Na tunaomba tu peace iendelee the whole day. So, tunaweza sema democracy imekuwa pillar, one of the pillars in Kenya's academic centers. So tunaendelea tu kupreach that iendelee kuwa hivyo. What we ask the administration, let the results come out the way the comrades have done their duties. Kama mtu ameshindwa, akubali ameshindwa. Kama mtu ameshinda, a preach peace. Hiyo ndio tunaweza sema.
Leo siku yetu ya kuvote, tumeweza kuja kujitokezea kwa wingi, tumeweza kupiga kura yetu. Ninaombea viongozi, matokeo itakapotoka, just accept and adapt.
Kwa majina naitwa Sara Wanjala, mwanafunzi wa Kisiwa TTI. Nimepiga kura na kitu ambacho naomba wenye tumewapea kura zetu Wasiingie kwa, wasikuje wakakuwa wanatudanganya saa hizo maneno wanatupromise zote, maneno wanatupromise zote watufanyie. Alafu pia tukuwe na kura ya amani. Pia hata kama kura itaisha, wapinzani wapite, wengine wapite, ama mwenye atapita apite, wote waungane, tukuwe na amani kabisa. Hiyo tu ndio kitu naweza sema, na kwa wanafunzi wenzetu pia, si tuendelee kukaa na amani. Tubaki na amani. Mambo ya kampeni itaisha saa hii na ni saa hii. Tutarudi kwa masomo na inafaa tuendelee hivyo, tuendelee tu kwa have peace. That is the only thing we may have as Kisiwa.
Yes.
Vitu tunasikiliza, hakuna kitu kama hiyo. Vitu tunaona tumefanya juzi isionekane. Let us have peace. Campaign is campaign, ni kitu inaanza saa hii na inaisha saa hii.
Sawa. Jina langu naitwa Ian Stuma. Nimekuja hapa Kisiwa kwa kupiga kura na nataka kuomba ndugu zangu, tushikane mikono, tuhakikishe ya kwamba tunapopiga kura yetu hii, wache ikaweze kuwa kura ya amani na tuweze kuangalia viongozi ambao wanaweza kutusaidia. Kuna watu wanakuja na propaganda ya kutudanganya, wengine tena wanakuja wakitutishia, lakini sisi kama wanafunzi tunajua kwamba tunapitia hali ngumu, na tunaomba ya kwamba ule kiongozi ambaye tutamchagua, tunaomba ya kwamba atufanyie kazi, na tunajua kwamba sisi kama comrades tutafaidika, si ndio?
In the West America.